Maarifa yakupa nguvu ya kutambua. Sema amina. Ni mfano tunapozungumzia karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho ile sio tu kwa ajili ya kujua nani ana pepo, nani sijui nini, nani amegonye dhambi. Hapana, hiyo ni mafundisho ya chekechea. Karama ya kupambanua roho inaweza ikakusaidia hata kujua right partner wa business. Haina maana eti kwa sababu ameokoka tunafanya biashara pamoja. Mtagombana huko, mtatoroka makanisani bure. Na walokole wanaumizana wao wenyewe. Haina maana eti kwa sababu ameokoka mnaweza kufanya biashara pamoja. No, lazima muwe na roho moja. Two people cannot move together unless they are in one accord. Lazima wawe na nia iliyo nini? Moja. Na asiye haki utaamridhie mwenye nini? Haki. Lazima roho zenu za biashara zi nini? Moja. Hatujajiongeza sisi, hatujajiongeza. Ni sawasawa na kusema ya kwamba tunaomba mafanikio, alafu mtu anafika mahala hapa na kuja kuambia katika jina la Yesu Kristo, ninaona kuna watu nane wanakwenda kununua malori, kuna watu wanakwenda kununua helikopta, kuna watu wanakwenda kuchukua hiki na hiki, kila mmoja tunashangilia. Na yule mhubiri anasema kwamba sijawahi kutabiri kitu ambacho hakijatokea. Nilishawahi kutabiri nikiwa Zambia, nilishawahi kutabiri nikiwa Seychelles, nimetabiri wapi? Usalie nini misamiati? Sema amina. Issue sio nilishawahi kutabiri. Issue ni kwamba utapataje hiyo gari. Amen. Kwa nini unashindwa na Mariamu? Mariamu alikwenda akaambiwa kwamba unaenda kubeba nini? Mimba, utamzaa mtoto. Akaambia malaika usiondoke. Kulia. Nitapataje na mimi sina mume? Sijaguswa na mwanaume. Sema amina. Aliuliza kuuliza. Wewe ukiambiwa tupokea gari unanyanyua mkono, utaipata? Muulize. Kazi sina, nitalipataje gari hilo? Ila toe njia. Kwa nini unakuwa unashindwa kuwa mbishi kwenye mambo ya rohoni bana? Wale wabishi ndio wanafanikiwa. Yaani wanauliza maswali. Wewe ukiambiwa tu nabii, oh haleluya, naona shida zako zimekwisha, gari hilo hilo hilo, basi unainuka haleluya. Muulize nitapataje na kwa mshahara wangu wa manispaa. Na ukimwona